Angalia Wanaharakati TV, TV, TV.
MFAHAMU Lucky Dube na falsafa ya si kila Mwafrika ni ndugu yako na kila mzungu ni adui yako. Mwandaji ni Dennis MPAGAZE. Mimi naitwa Ananias Edgar. Lucky Philip Dube ni jina mashuhuri Afrika na duniani kote. Agosti 3 mwaka 1964 alizaliwa na mama yake, akalelewa na bibi yake kwa sababu baba yake alikimbia mimba kama ilivyo kawaida kwa wanaume wajinga. Dube akakuwa katika kimu na akili. Akaishi miaka 43 duniani akifanya kazi ya kuwakomboa wanyonge kupitia nyimbo zake zilizotikisa bongo za washenzi hadi kuwaachia wanyonge. Wale wale aliwakomboa wakamuua mchana kweupe na kwenda kujitetea mahakamani kwamba wakati wanamuua walidhani ni Mnigeria wa mnyang'anyi ndinga yake. Dube ndo akawa amepotea hivyo, japo fikra zake bado zinaishi hadi leo. Dube alikufa kifo kile kuyapa maana yale maneno yake ya "Not every black man is my brother and not every white man is my enemy", aliyoyaimba kupitia kibao chake cha My Brother My Enemy. Hata Nyerere aliwahi kusema, kaburu anaweza kuwa Mwafrika hata kama anahusudu ubaguzi wa rangi. Lucky Dube alianza harakati za kuzaliwa akiwa tumboni. Mama yake anasema katika harakati za kumzaa, mimba nyingi ziliharibika. Hata alivyokuja kuzaliwa bado hawakuwa na uhakika kama atakuwa. Walijua atakufa kama ndugu zake. Walikaa miezi 6 bila kumpa jina, wakimsikilizia tu. Walimwita Boy, lakini dogo walifurukuta hadi akakua kwa neema ya Mungu akaitwa Luck, yani bahati. Akaendeleza harakati za kumkomboa mnyonge duniani kote. Jina lake likavuma hadi nje mipaka ya South. Akautangaza muziki wa reggae yenye mahadhi ya Kiafrika katika kila kona ya dunia. Habari zake zikawafikia ndugu wa baba yake na kupanga kukutana na mtoto wao. Hata hivyo, alifariki kipindi wamepanga kukutana. Waswahili ndivyo walivyo. Ukitoboa lazima wakutafute. Lakini ukiwa bado ni kunguru, hata ndugu wa tumbo moja hawatataka kujua ulipo ili usiwaombe. Dube alikula msoto hadi akili ikamkaa sawa. Msoto waliulia pale kwa bibi yao Sara. Alikuwa Dube na ndugu zake. Mama aliwaacha hapo. Akaenda kutafuta chakula mbali kama mwewe, huku baba akitafuna mifupa ya dunia kwa raha zake zote katika mitaa ya machinjioni, hadi Dube akajiuliza, hivi huyu ni baba yangu kweli au niliokotwa? Hapa alinikumbusha kale katoto kalikomuuliza mama yake, hivi baba atakufa lini? Maana baba yao alikuwa shetani haswa. Akilewa alifungua mlango kwa teke. Waliokutwa sebuleni walikuwa halali yake. Dube alivyoona kipato cha bustani hakiwezi kumpeleka popote kama wewe na hiyo ajira yako, aliamua kwenda shuleni kimkakati. Akatoboa. Kisha kaimba "Good things come to those who got out and made them happen", kwamba mambo mazuri hutokea kwa wale wanaofanya yatokee. Huwa nikisikiliza hicho kibao lazima niongeze bidii katika kazi. Mangi yeye anasema akisikia hicho kibao wakati amekula gambe huwa analia kabisa. Mama yangu, kibao hicho kinanikumbusha mbali se. Mangi bwana, Mangi acha pombe. Mambo ya kulialia sio fresh ujue. Tatizo la pombe za kujifunzia ukubwani, ukilewa lazima ulie maana hujazoea kucontrol hisia. Basi bwana, Dube akiwa pale shuleni, alibadili kipaji chake kuwa fursa baada ya kujiunga na kwaya ya shule na baadaye akaanzisha bendi na masela, iliitwa The Skyway Band. Akiwa na umri wa miaka 18, mshikaji alijoini na bendi ya kazini wake iliyoitwa The Love Brothers. Wakarekodi albamu ya Lucky Dube na Super Soul. Aliimba harakati tu baada ya kuendeleza Rastafarian movements. Kuna mtu akisikia marasta anawaza bangi na kusokota dreads. Lucky alipoingia Dar es Salaam mwaka 1997 aliwahi kusema, kama urastafari ni kufuga rasta, kuvuta bangi, kunywa pombe na kuamini kwamba Haile Selassie ni Mungu, basi mimi si Rastafarian.
Lakini kama itakuwa kuhusu siasa na maisha ya kila siku, basi mimi ni Rastafarian wa ukweli. Ndio maana pamoja na amshamsha zake jukwani, Dube hakuwa mvuta bangi wala mnywa pombe. Alivyokwenda kuwatembelea Big Brother enzi za akina Mwisho Mwampamba wa Tanzania, Dube alikataa glasi ya gambe kwa unyenyekevu sana na kusema huwa hatumii. Hapo walevi wameshangaa. Alitumia muziki kuimba maisha, kuwakomboa watu na wala si kuwaumiza watu kwa kuvuta bangi na tetema. Nje ya kazi Dube alikuwa mtu wa aibu sana. Ikija kwenye show makamuzi yake ilikuwa balaa. Aliwahi kupiga show ya masaa 3 non-stop, akiruka na kuimba na pumzi haikati. Alikuwa na uwezo wa kuimba sauti ndogo sana nyembamba. Hakulazimisha kipaji kama mke wa Sumaku. Mke wa Sumaku kila akiimba, Sumaku alitoa kichwa nje. Mke alipomuuliza, "Bebi, mbona kila nikianza kuimba unatoa kichwa nje?" Sumaku alijibu, "Huwa staki watu wajue kwamba nakupiga." Sumaku bwana, yani mke wake anaimba kama analia. Mungu anakuona Sumaku aisee. Dube aliwashauri watu kumuomba Mungu kwa sababu Mungu hana iana, maana aliyasikia hadi maombi ya wavuta bangi, kwamba polisi wanakata bangi lakini inaota tena. Anasema hata wanasiasa pamoja na kutuumiza, lakini bado wakiomba Mungu anawasikia. Sikiliza kibao cha Rastafarian Prayers. Hapa kuna jambo kubwa la kujifunza. Kama washenzi wakimuomba Mungu anasikia maombi yao, vipi watu wema wakiomba? Kikubwa anachoweza kusema hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya rege na bangi, wala urasta na bangi, wala mzuka na bangi. Ukiamua kuvuta, we vuta tu, ili ukutane na mzee Siro pale kati. Katika harakati zake Dube alipingana na habari za kwamba ukweli utakuweka huru, badala yake ukweli utakutia matatani. Ndo maana wahenga walisema, ukimaliza kusema ukweli kimbia. Pamoja na kwamba kusema ukweli ilikuwa hatari, Dube hakuogopa kuusema. Alikumbana na misukosuko balaa. Mwaka 1984 alitoa santuri ya Rastas Never Die. Serikali ya kibaguzi Afrika Kusini ikatikisika hadi kuifungia albamu ile. Kibao cha Rastas Never Die kilikuwa kiswa isee. Dube alikoti maneno ya Bob Marley kwamba mtakaa kimya hadi lini huku ndugu zenu wakichinjwa. Lakini sio siri, Dube alitisha kama njaa. Ngoma zake hadi leo zinachoma na kukuna panapowasha. Acha ngoma zetu zinazoibuka kama uyoga na kuishiwa utamu kama Big G, kwa sababu hazina ajenda. Ni kwa sababu Dube aliimba issues zilizoagusa watu kila sekta, kuanzia siasa hadi dini na utapeli. Sisi tunaimba utamu mwanzo mwisho. Afrika hatuhitaji utamu. Utamu wa nini sasa kama hadi maiti inadaiwa? Utamu wa nini kama hadi tuliowaamini ndo wanatuua? Huwa nakielewa sana kile kibao cha No Truth in the World. Kama ngeli inapanda kitafute. Ngoma zake zote zipo Google. Humo jamaa anasema, tusiwe kama wahubiri makanisani wanahubiri hadi machozi yanawatoka. Lakini jua likizama wanakuwa wahuni. Jua likizama wanakuwa wachawi. Nyimbo zake zilitoa makavu live kwa kila mnafiki. Anakwambia Mungu anapokuinua wakumbuke watu wa chini, maana hao ndo watakusitiri wakati wa kushushwa kwako. Huu ni ujumbe mzuri kwa wajinga waliofanikiwa, kwa sababu hawakumbuki kuwa mwisho wa ngoma lazima ushuke stejini hata kama unajua kuzungusha. Kumbuka hakuna tajiri anayezika, hakuna tajiri anayechimba kaburi, hakuna tajiri anayejenga jeneza, hakuna tajiri anayeshona sanda, hakuna tajiri anayeosha maiti, hakuna tajiri anayelinda kaburi. Shughuli zote hizo hufanywa na watu wa chini, yani mbwa. Jifunze kuongea na mbwa mwanangu. Hao wenye mbwa hawazikagi. Be good to the people on your way up, cause you will need them on your way down. Fikra zake za kuwaona binadamu wote ni sawa, nilizielewa sana kupitia kile kibao cha When I see a black man, I see the image of God. And when I see a white man, also I see the image of God.
Anakwambia hata wakati wa uumbaji, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hakutaja mzungu wala Mwafrika, wala Masai. So let's be together as one. Kuna mlevi aliwahi kusema, mashairi ya Lucky Dube ni injili ya kweli, injili iliyokata kote kote. Dube anakuambia wewe ni aina gani ya tajiri usijali maskini. Unafurahia kuona binadamu wenzako wanakufa kwa njaa. Mnasoma hadi kwenye Biblia kwamba amebarikiwa atoae kuliko apokeaye, lakini hamuelewi. Kazi kwenu matajiri. Hiyo ni injili kutoka kwa Lucky Dube. Sisi maskini siku hizi tunaogopa kwenda hospitali. Ni bora kufia nyumbani uzikwe kwa wakati kuliko kufia hospitali na kuchelewa kuzikwa kwa wakati, tukimsubiri rais alipe deni analodaiwa maiti. Hey, you government, never try to separate the people. Hey, you politician, never try to separate the people, aliimba Dube kupitia kile kibao cha Different Colors. Hivi vina ndo vinamfanya Dube aishi milele. Alikuwa mwanafalsafa wa karne yetu. Ukisikiliza vibao kama War and Crime, Crazy World, Victims, The Way It Is na Born to Suffer, lazima utawalaani washenzi waliompokonya Dube uhai. Dube hakuimba kutukana, aliimba kukosoa mifumo kandamizi. Ukiwa mjinga sana huwezi kuelewa tofauti hukosoa. Kibao cha God Bless the Women kinatukumbusha kuwasifia mashujaa wetu wanawake. Unakuta mtu yuko bize akiwatukuza mashujaa wa kitaifa na dunia, na wakati shujaa wa kwanza ni mama yake aliyeamka usiku mnene kusali kwa ajili ya elimu yake, maisha yake, uhai wake na mafanikio yake. Labda tu nikwambie, mama yako anaumia sana kuona unavyowasifia kina Winnie Mandela, Maathai, Mungela ati ndo mashujaa wa karne hii, na wakati shujaa wako anaishi kama tumbili. Huwezi kubarikiwa. Hata katika kile kibao cha Respect, amewagonga zero brains wote kwa kuwategemea wanadamu wenzao, na wakati mwanadamu hana garanti ya maisha. Dube anasema, I got no time to worship humankind. Salamu kwenu akina Zero IQ. Mnairudisha nyuma sana Afrika. Hata mtoto wa Dube ameimba kwamba, just because I was hungry and you gave me bread, now you wanna be my God, you want me to worship you. Dube alipotembelea Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, alipiga kibao cha Together is One, kuwashangaa Wanyarwanda kuuana wao kwa wao, wakati paka na mbwa walisameheana. Kibao kiliwatoa machozi wengi pale Amahoro Stadium. Lakini Dube hakuwasahau watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wakati wazazi wao wako hai. Born to Suffer ni moja ya vibao vya utetezi kwa watoto. Lakini ukisikiliza kibao cha Remember Me, walai, kama uliikimbia familia yako lazima urudi. Dube alimwimbia baba yake aliyekimbia tangu yuko tumboni. Kwa uzito ongezeko la watoto wa mitaani na wakati mitaa haizai watoto. Naomba nitafasiri kibao hiki mwanzo mwisho halafu nikirudi nimalizie makala yangu. Baba kokote ulipo, unikumbuke kwa kila ulifanyalo. Nakupenda baba kokote ulipo, unikumbuke kwa kila ulifanyalo. Nakupenda. Uliondoka miaka mingi, uliahidi kurudi. Na kutunza miaka mingi imepita, sasa hakuna dalili. Mama alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Miaka mingi alivyosikia kwamba ulioa tena, sasa nimebaki mimi tu katika familia. Baba kokote ulipo, unikumbuke kwa kila ulifanyalo. Nakupenda baba kokote ulipo, unikumbuke kwa kila ulifanyalo. Nakupenda sana. Nazurula huku na kule mitaa ya Soweto, sina sehemu ya kuita nyumbani, nilijaribu kukutafuta kweli. Miaka mingi imepita, lakini mwanamke ulimuoa sio mzuri kabisa. Kwa jinsi Dube alivyowapenda watu, nilihuzunishwa na uzushi wa kwamba yeye ndo alimuua mwanamuziki Senzo Mthethwa, na wakati Senzo hakufa, isipokuwa ilikufa sauti yake tu. Senzo aliacha kuimba tangu mwaka 1999 baada ya kupigwa na malaria kali hadi kukata sauti yake. Balaa hilo lilimkuta alipokwenda kufanya live show Malawi. Senzo akasema alirogwa. Anadai siku alipoingia Malawi alipata mapokezi makubwa ambayo hakuwahi kuyapata katika maisha yake.
Mapokezi hayo yalimfanya Banda, msanii mkubwa wa reggae nchini Malawi, akasirike na kuapa kumzamisha Senzo. Senzo alianza kuugua ghafla, akashindwa kupiga show yake, akapoteza sauti. Senzo hata hakuwahi kufanya kazi na Lucky Dube, na wala hakuwahi kuwa na ugomvi na Lucky Dube. Senzo anasema, ugomvi na chuki sio fani yake kama ilivyo kwa marasta wote. Dube alifariki Alhamisi ya Oktoba 18 mwaka 2007 baada ya kupigwa risasi akiwa na wanawe wawili ndani ya gari lake. Aliondoka duniani akiwa na umri mdogo tu wa miaka 43, huku albamu yake ya mwisho kuitoa ikiwa ile ya Respect. Better to be alone and happy than being with someone and be unhappy all your life. Ni ujumbe mzuri kwa mabinti mnaosubiri hadi waume zenu wawatoe meno ndo mjue mliolewa na mashetani. Ni ujumbe kwa wafanyakazi wanaosubiri kufukuzwa kazi ndo wajue pale walikuwa wanapoteza muda. Dube aliacha mke na watoto saba. Watoto wake watatu wanapiga reggae utadhani Lucky Dube amefufuka. Hasa TK Dube. TK ndiye anayeongoza bendi ya Lucky Dube baada ya kufariki Dube. Mpiga kinanda Thuso Khana aliongoza bendi ya Dube na wakatoa albamu mbili, moja ya Kneel Down na nyingine We Need Your Light. Baada ya hapo Thuso Khana akajitenga na kumwachia TK. Watoto wengine wanaomwenzi mshua ni Nkulei Dube na Bong Dube. TK Dube anakwambia, "No more cry, let us celebrate his life. No more weeping, let us keep his spirit alive." Akiwa na maana ya kwamba baba alishaitwa na Mungu. Hakuna haja ya kumlilia, badala yake tuendeleze mazuri yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis MPAGAZE. Mimi ni ANANIAS Edgar.
WTV kwa habari za siasa, uchumi, michezo na burudani. WTV kwa habari mbalimbali za kijamii. WTV pata habari mbalimbali za watu maarufu. Angalia Wanaharakati TV, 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 TV.